Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Kwanza hongera sana Shishi Food, kila siku inaji upgrade. Unajua ni bonge moja la
Ndo maana yake naji up to date na sio na chipleg ndo nini?
upgrade, maana yake inapanda grade.
Ah, okay.
Dada Shishi na wewe.
Ehe.
Anyways, Suzy ni najua ni mdogo wako, lakini leo pia amesherehekea birthday yake hapa.
Yes, of course.
Akasema sitaki sehemu nyingine yoyote, nataka kwa Shishi. By the way, aliniambia pia wakati anataka kufanya hii idea, wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimpa ushauri.
Ni kweli.
Umempokeaje na uliionaje idea yake?
Ni kweli Suzana ni mdogo wangu na vile vile alivyoniambia kwamba Shishi na idea nataka kufanya hapo kwako, naomba unipe sehemu. Nikamwambia hata sikuchaji. Njoo tu, nataka na chakula kutoka Shishi Food, maana napenda chakula chako ni kitamu, watu wanakisifia, na mimi vile vile ni mpenzi wa chakula chako. Nikamwambia basi mdogo wangu, mimi nitakufanyia tu vizuri, mradi uwape watu ambao wenye ustahili wa hicho kitu. Nikampa idea yao vijana wengine, watu wengine ambao wenye uhitaji, walemavu wa macho. Yeye alipendekeza watu wake hao wa barabarani, kina mama wanaofanya usafi. Ni kweli wanasaulika sana kwenye nyanja ya kijamii kwamba nao pia wako hapo, kwa sababu tunapitisha magari yetu, tunavimba barabarani, wanaotusafisha barabarani wale wafanyakazi wa kina mama na kina baba. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nice. Wakati yeye anakwambia anataka kufanya hii kazi, kwa nini wewe ulitarget kundi la watu wasioona?
Kwa sababu wasiona of course wanaachwa sana, watu wanawasahau kwamba wao pia wanahitaji kwenye jamii. Unajua bwana. Na isitoshe vile vile hao watu wasioona wanapenda kutoa. Unaona wanaimba nyimbo zangu.
Sana.
Wanafurahi. Na wauliza mnazionaje? Na sisi tunakusikia, sisi tunakuona, yaani mnaonaje? Hawakwambia sisi tunaona, tunapenda nyimbo, tunasikiza, unajua nyimbo zangu ya mwisho ni ipi? Na wanataka nyimbo mpya. Can you imagine? Afu wewe ambaye mzima na macho unaona na masikio unayo, hujui nyimbo yangu. Sina kushangaa.
Kweli.
Nimeishiwa pause.
Yaani
Yaani umebaki na mshangao.
tafanyaje sasa, nawe ndo umeshaamua.
Just tell me anything.
Yeah. By the way, kitu kingine una ukaribu sana na Suzy. Nadhani hii inakuwa birthday yake ya kwanza tangu miaka 25 iliyopita.
Sasa hivi ana miaka 26 amesema.
Ana 26 ni leo anasherehekea kwenye mfumo huu hapa. Unatamani kumwambia nini?
Namwambia nampenda sana, cha kwanza. Cha pili, Mungu amuongezee pale alipopunguza.
Yeah.
Cha tatu, aendelee kuwakumbuka watu wenye uhitaji kama hawa, asichoke, maana Mungu anasema toa ulipopata, ulicho nacho nami nitakuongezea. Kwa hivyo jamii bado yetu kubwa inatuzunguka ina shida sana.
Yeah.
Alichokifanya hapa leo Suzana sio kitu kidogo. Watu wamekuja wamefurahi, mtu akisema tu alhamdulillah umefanikiwa. Kwa hiyo Suzy na watu wengine, hata na wewe ukiwa na birthday yako na lolote ambalo unataka kulifanya, basi nione mimi kwa utaalamu zaidi wa chakula ambao mengine yote. Kwa hiyo nimpongeze sana tu Suzana, lakini msiache kumsalimia Sam Misago, mwambie Shishi amekumisi jamani. Taji lao bado ninalo la Miss Gospel, waje walichukue, bado hawajapata msichana mwingine anayestahili, nalo tu nyumbani. Kila siku nafanya kazi ya kuhamisha tu kwenye begi hili, begi jingine. Ina maana hamna tena Miss Gospel aliyoshinda. Ana mimi na miaka 6 sasa bado niko Miss Gospel.
Na sasa pengine labda una bado upo kwenye engo, eh?
Of course nina trend, of course, yeah. Never, no woman like me, musician or artist or never art or whatever artist ambaye yuko muwazi kama mimi.
Yeah.
That's why bado naendelea kutrend on
Social network.
social media.
Yeah.
Kwanza kusema social network jamani.
Kiingereza kimetaradadi. By the way, pia wewe ni miongoni mwa watu ambao wana trend na ndio maana si ndio tumekuja kwenye masuala ya kutrend na ndio maana unaweza kuset trend ikaenda.
Wewe tulikuwa tunazungumzia swala la Suzana, mambo mengine yanatoka hapa tena.
Harasi alipokuwa akitoa pale, alipowaalika wasanii mje pale kukaa naye kupiga naye story, ulivyopewa mic kwanza ukapiga jicho la kushoto na kulia ukamwona yule pale Chibu. Siku zote huwa anasema tu kwenye interview kama
Sikiliza basi kwanza. Sasa nisikilize. Kwanza mimi nataka niwabadilishe watu mawazo yao waliokuwa wanahisi mimi niliongea mbele ya mheshimiwa yale maneno. Ukweli ni kwamba mimi sikuongea mbele ya mheshimiwa. Nilikuwa ni ile ilikuwa kama kionjo changamsha genge kabla hata mheshimiwa hajafika. Kabla hata mheshimiwa hajafika, Mimi nilianza kama kuchangamsha genge ya kuongea that's kama utani. Yes, ni hivyo tu.
Ilienda viral sana kwenye mitandao.
Lazima ende viral. Si Shishi baby kaongea.
Inaonekana ilitoka moyoni kwa sababu Shishi mimi nimefanya interview na wewe.
Nampenda mimi Nasibu, nampenda mimi mdogo wangu nampenda, na akiwa na furaha na mimi nafurahi basi. Kwa hiyo sometimes nampaga tu changamoto kama hizo.
Naam.
Lakini sio kwamba eti labda namna gani vipi.
Lakini ule ni ukweli, unampenda sana Zari.
Nasibu, kwani kumpenda Zari tabaki vile vile, hata haiwezi kubadilika.
Haibadiliki. Kweli ni kwa sababu ulikuwa unaongea pia so emotional. Unaona Shishi hapa anatoa kulia, kwani unadhani kulia ndo emotional?
Emotion naona analia.
Kulia mbwembwe tu. Siku hizi emotional tunaona kabisa.
Lakini kweli hivi ene basi ngoja ninyamaze. Mambo mengine mimi sina cha kusema, nawashukuruni sana. Naomba msupport Shishi Food kwa sababu ndio sehemu yangu nyingine ambayo naniingizia ugali ukiachilia mbali kuona kwenye ma stage na nini, unajua Hapa ndio ninapopambania. Yaani hapa ndio sehemu yangu ambayo mimi naamini nikiwa niko hapa na furaha zote, yani hivyo, yani watu wangu.
Na ukabadilika baadaye. Kona Instagram umempost tena Tanasha.
Nikawa
Umeandika bwana alipoko kaka alipo ndo na mimi hapo hapo.
bendera ufuata upepo ndugu yangu.
Sasa mbona upepo ukufuata pale mbele za watu na wewe Shishi?
Fanyaje mdogo? Hamna, mambo ndo kama nimeona tu sasa nitafanya.
No way out.
Wazungu wanakwambia no way out. By the way bado Nasibu mdogo, unajua. Kwa hiyo tuendelee tu kuangalia. Ndio hivyo.
No? Anatambulishwa na kaka ndo hivi.
Ndio huyo, kwanza sasa tutafanyaje? Japokuwa ndio hivyo yani, hamna jinsi.
Japokuwa kwani ngoja nikuulize Shishi. Ushaipata nafasi ya kukaa na Tanasha?
Wana mapenzi ya usini bana mimi usinifanyie hivyo, usinigombanishe bwana.
Ngoja. Sasa nataka sikugombanishi, nataka tu nijue.
Sijai kupata nafasi, nitaonana naye, tunajua lazima tutaonana, tutaongea. Basi inshallah.
Lakini unamuona kakako nini ana furaha.
Sasa nafurahia amenyoa na zile rasta.
Mbona kama inakuuma hii? Amenyoa si rasta. Yaani kama
Amependeza. Amedamsh kakaangu jamani. Nasibu nakupenda maskini ya Mungu, mi dada yako napenda unavyo wewe unapopapenda mimi niko huko huko mwenzangu.
Hakukukwambia chochote kwamba bwana sijapenda hii au
Hakunihusu. Hawezi, mimi mtu yeye ni mtu wangu kabisa. Na anajua wakati mwingine mimi namtaniaga tu. Ni hivyo yani. Namtania tu. Mimi nampenda, namtaniaga, mimi ananielewa. Sababu sina unafiki na yeye hata siku moja.
Yeah. You're so open.
Of course.
Baada ya hapo mkuongelea tena masuala hayo kwamba bwana
Hatujaongea, tuwezi kuongea, tunaongea mambo mengine tu ya kazi na nini basi.
kwa hiyo yani mpaka ukaamua kuposti ulikaa tu ukajifikiria sana.
Kaka, tunisikilize nikwambie. Tuliongelea mambo ya Suzana yameisha.
Sasa amekuja tu mwenyewe Dashishi ana automatic tu najikuta na kuuliza.
Si basi. Tumeshamaliza, tumesema Tanasha ni wa Diamond. Kuna shida gani kaka?
Tumalizie basi la mwisho. Baada ya hapo hakukutafuta au nini kilikuconvince ukapost?
Hakuna kilichojili.
Kilichokufanya sasa nikaamua sana post.
Kapicha kaka alikuwa kazuri.
Sasa ungepost tu bila caption ile.
Iko ni kwa option ni vibaya. Mbona yaani nikisema nikimsema dada nimemkubali vibaya, nikisema sijamkubali vibaya. Mbona mnataka nini?
Yaani unajua wewe wanakuwa wanakuchukulia kama Esma. Maana Esma naye.
Bana niacheni, bana niacheni. Babu unaenda wapi? Umemaliza? Tayari kila kitu, everything is here? Basi poa, asante. Huyo ndo babu unamuona pale, mpishi wangu mkubwa sana biriani Tanzania. Tutaongea baadaye, tayari? Umesema everything is? Sasa umesema sawa. Tumemaliza basi babu, sawa. Sasa unaondoka unaenda wapi? Tuongee au hamna haja? Haya babu, sawa. Kaa basi pale tuje tuongee. Nadhani tumemaliza.
Hatujamaliza, tunamalizia. Au unataka nini?
Nakusikiliza mdogo wangu.
Sasa watu wanasema we kama Esma au Chibu watu ni watu sasa. Chibu atakuwa alimpiga mkwara mpaka akaamua kuposti au alikaa tu akawaza lakini na mimi mbona kakangu ana furaha kilicho nilichokuwa nacho.
Hamna lolote, mimi binafsi nimesema tu mwenyewe. Mimi nimeamua tu, hamna Nasibu alioniambia wala nini. Mimi mwenyewe tu.
Moyo kwa moyo wote.
Mimi tu mwenyewe nimesema.
Kwa mikono yote umempokea sasa hivi Tanasha. Yaani bila unafiki.
Nimekwambia alipopenda kakaangu nitafanyaje?
Hii nitafanyaje ndo kama inaniumiza kichwa, yani kama hujapenda hivi.
Hamna, yani hamna. Yaani unajua mwenzio anapoamua jambo huwezi kusema kwamba unataka kulipangilia. Ni raha yake pia inabidi uikubali eh?
Umenielewa? Kwa ni hivyo.
Sawa. Amesema anafunga ndoa 2019. Amesema Inshallah.
Inshallah.
Una nini cha kumwambia?
Nampenda sana kaka yangu, Mwenyezi Mungu amjalie katika ndoa yake inshallah. Vizabizabina wasitokee, ndoa yao ikadumu, Tanasha alete watoto 6. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu.
Shilole.
Kweli Katanasha nako sio kabani, kazuri tu.
Hapa pale combination ile tunaweza tukapata watoto kama kina Nilan, kina nani?
Zari we, nani huyu? Nani huyu? Nani huyu?
Zari.
Nani huyu? Watoto wale wa Diamond wazuri sana.
Tukipata
Waliangalia Latifa mzuri. Yaani ana kwanza amefanana babake hadi raha. Latifa.
Asa ile mbegu si manake baba ndo anayo. Hata kwa Tanasha pale tunaweza tukatotoa wakali.
Ndio maana. Inshallah naamini kabisa. Si mwanamke anaweza.
Na anapendeza siku hizi.
Mimi naona anapendeza. Mimi sina tabu, nimesema sina tabu jamani, mnikome, sina tabu na mtu yoyote.
Na tumekukoma. Anyways, da Shishi, last time uliniambia unataka kufungua vi branch vya Shishi Food.
Tulia, sio wakati wake sasa.
Tena. Si tulikuwa tunaongelea Shishi Food hapa?
Tuongea. Nitakualika, sina kukwambia, yaani lazima ni kila sehemu nitawaalika.
Ah, hapo sawa. Sawa. Product nyingine mpya baada ya Shishi nani Shishi Chill.
Natoa nyimbo kwanza.
Na nani?
Aslay.
Inaitwaje?
Ukintekenya naona raha. Basi natosha.
Inatoka lini? Video, audio
Suni mwezi huu, I mean wiki hii.
itatoka pamoja. Sawa, ongea na mashabiki ambao walikuwa wanakutazama sasa hivi.
Mashabiki ambao mnaniangalia sasa hivi. Mashabiki zangu ambao wananitazama sasa hivi nawapenda sana. Endeleeni kusupport kazi zangu za muziki, endeleeni kusupport kazi zangu za ujasiriamali ninazozifanya hadi tufikie malengo ambayo tunahitaji. Nawapenda sana na muendelee kusubscribe my YouTube channel kwa ajili ya kuona vitu vyangu vingi.
Yeah.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.